Musa Undu Pele, Kinyanjui, Tyson, Kenji Madada kwake Kinyanjui amekataa tena, Pavel Shoka! Hassan Beja Shoka amewapeleka kwenye kisima, sio kisima cha maji, kisima kinachotoa asali na maziwa. Wanaichovya kwa kutumia sindano, hawana haraka kabisa. Hii ni Ingwe sasa, Ingwe Yola ya Matere, wanasema ni mvinyo unashuka tu sasa, wameitafuta kweli kweli, mabadiliko yao yanalipa. Hassan Beja Shoka anapata goli lake la kwanza msimu huu baada ya muda mrefu kweli. Julien Mette amekaribishwa katika ardhi ya Ingwe, yule yule mgao upendo na furaha kwake Okonji Madada. James Kinyanjui akakataa kwanza, Pavel Ndzila, ya pili Hassan Beja Shoka, kama kwa jina lake ametumia shoka kuwa katakata. Sasa mvinyo inaonja tamu, wanalewa na mvinyo wao wenyewe. Shakari Hoi bin Taban wote wapo chini.
A bad day. What went wrong today?
I'm proud of the players because we come from a big hole. Some weeks ago, we cannot compete with this type of team. So I'm proud and of course very disappointed by the result. But I think it's, if you regard if you look at the opportunities, I think it's deserved for Leopard.
Okay, the opportunity were there, yes, but you are not to be able to, or you are not able to use them or to convert them to goals. What do you think should be done next?
We don't have a lot of opportunities today. It was tense. We haven't dominated the game. It's normal. Leopard have a lot of good players. I don't say they don't have a good collective team and don't have a good game in terms of collective, but they have a good players able to score anytime. So it's a good team. They have a lot of good fans, but that's too bad they won't play the CAF Confederation Cup next year. So if we win the cup and we play a CAF Confederation Cup, I will invite the Leopards fan to support us during the competition for the good of Kenya.
Coach, does this mean that you focus on the gap of to go to the CAF competitions?
We have to. We are competitors. So as I said, first day I arrived here after the loss of against Shabana, league was over. It's been a long time that league is over for Tusker. Just admit it. But we are still on our road to win the cup. So let's do that. And Gor Mahia is out, Leopard is out, which are the two best team in Kenya. So we have a chance and we have to take it 100%.
Merci beaucoup.
Thank you.
Mwembamba lakini ushindi muhimu sana.
Naam, kweli ni mwembamba lakini wa muhimu sababu mwanzo nilikuambia hapo awali kuwa kuongea sije kuongea, nimekuja tu kufanya kazi. Hiyo ndio kitu imenileta kwa hii dunia, si ndio? Ikikataa imekataa, ikikubali imekubali. So mimi nasema wachezaji wamefanya kazi poa na nawashukuru sana na tutaendelea kufanya kazi tu.
Tumeshuhudia performance nzuri kwa collectively kwa timu nzima, lakini pia naomba ugusie kuhusu badiliko la Hassan Beja. Kipi ambacho ulikuwa umekiona? Amekuja na akawapa alama tatu.
Ukiangalia first half Shichenje nadhani maybe ni kuna vile amechoka kiasi juu ile kazi kwa tumemwambia afanye ni kama hakuwa anaitimiza vizuri, sababu unaona saa ile at least kukanyaga nje na kuingia in between the wing back na center back alikuwa hazifanyi poa. Sasa nikamwambia Beja lazima kuja afanyie shughuli juu unaona hapo ndo kulikuwa na mwanya kiasi, nikasema afadhali tukitumia hizo half spaces zitakuwa itatusaidia sana. That's why unaona tuliingiza Beja at least akuja tusaidie kuwachukua na kufanya the right things.
Rajab Omar kinameipata Hamza Ngamchia pembeni, Joseph Nyanga amepenyeza pass kwake Hassan Abdalla, inajazwa ndani huku Geoffrey Ojunga anawatanguliza wazee wa kula wao.
Tu isipomeza basi itaosha mwosho mmoja. Ni mwosho wa kwanza kutoka kwake Geoffrey Ojunga, na watakata mauna sasa. Aba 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 aye, imeongoza naye Hassan Abdalla Dula, lakini ni goli lake Geoffrey Ojunga baada ya krosi mujarab yake Starboy Hassan Abdalla, imepikwa ikapikika na ikamalizwa naye Geoffrey Ojunga. Goli lake la sita baada ya krosi tamu kabisa kutoka kwa Hassan Abdalla, alidrop na kupata mpira Hamza Mubarak, ikamfikia Joseph Otieno Onyango, Hassan Abdalla pembeni, ikajazwa ndani ya 18, ikamalizwa kwa kichwa chake Geoffrey Ojunga. Build up nzuri kabisa, finishing nzuri kabisa kutoka kwake Geoffrey Ojunga na kuwatungiliza vijana wa Alban. Estonesia najazwa ndani huko, amekataa Brian Odera, nafasi bado, Oliver Machaka uka Oliver Machaka uka, mtulivu kweli kweli, anafunga bonge la goli na kuweka mambo kuwa sawa hapa. Oliver walishinda kuondosha mpira pale, akapenyezea Oliver Machaka uka, akatuliza wa kwanza, wa pili ukajaa ndani ya kamba. Baada ya pasi tamu yake Roger Souma, Oliver Machaka uka aliuficha mpira hakufikia kabisa Lane Geleka. Mambo yapo sawa kama sahani na kawa.
Kumbuka kwamba ni ligi kuu taifa ya SportPesa ambao ni wadhamini wakubwa, wametoa hali ya ukata katika ligi ya kandanda. Kipenga cha mwamuzi wa kati ya mapilato wa mchezo kimesikika, mtazamaji. Kumbuka Nairobi United katika uwanja huu ndiye mwenyeji dhidi ya Ulinzi Stars. Manake hakika wameganda kule mbele mfano wa kupe katika mkia wa ng'ombe, kutafuta namna ya kuweza kupata bao. Pembeni kushoto ku teleza mfano wa digidigi, anaingia sebuleni kwenye sanduku, jaribu kuunganisha, pata bao la kwanza pale. Pambanaji wa kweli kweli, kwa maana Boniface Muchiri zola matatu. Hebu tazama, alitanguliza kimkakati kwake Brian Okello, akafanya utulivu, na bila shaka kazi ya mwanajeshi ni kulenga shabaha. Ametumbukiza kimiani pasi na kutetereka, miguso miguso, hakika ni kinga na kinga, kwa maana kufanya muunganiko kutoka kwake Okello mpaka moja kwa moja miguuni pake. Tafuta namna ya kuachilia fataki, anaingia sebuleni, kipa anacheza pale, cheza vizuri kweli kweli ule mlinzi akiokoa mpira kwenye eneo hatari. Vivyo hivyo Bonfenza Uchika pamoja na Francis Onyiso, miguso miguso, sentimita za kuhesabu mtazamaji. Mfaji wa kona aliandaliwa vizuri katika njia ya mchezaji wa Ngaya na anaendana na kasi ya mchezo, akitoa maamuzi sahihi kutegemea na kasi ya mchezo na mienendo ya mchezaji. Fursa nyingine hii, makosa ya mlinzi pale, hali kadhalika mdakaji Kevin Otuor. Hebu tazama kilichotokea, makosa ya kiulinzi aliuchukulia rahisi mno, lack of communication. Birgen tena anafika kimkakati zaidi, anapenyeza katika njia, mlinzi anacheza kimataifa. Nasubiri Murang'a Seal napambana dhidi ya Mathare United, AFC Leopards. Matata sana pale. Tafuta Omala Duncan, Kipa tena anacheza pale, anakwenda ardhini kwa kuhisi maumivu makali. Rix Omondi katikati ya dimba anaandaliwa katika njia na kwenda Ferrari. Sasa mtazamaji, piga fataki pembeni kule, toka nje, jaribu kadiri uwezo wake. Steven Murunga alijikunja na kujikunjua, fanya wepesi kutokea pembeni kushoto huku, jaribu kuwakosesha Diro. Pata bao la pili hapa mtazamaji, fanya kazi kubwa kweli kweli katika mbinu zake za kuweza kupata bao. Hebu tazama kilichotokea. Okoth katika ubora wake akamtoa nyonga pale tena kwa Maksudi, akajaribu kuunganisha, manake aliyumbishwa mlinda mlango Kevin Odwor ya Nairobi United. Nguvu mpya Ashraf anaweka vizuri, goli linapatikana mtazamaji, wanapata bao hapa kutoka na jitihada zake tineja. Nguvu mpya hapa patapa. Hebu tazama picha marudio, alikosa kurudi kwa wepesi. Omar anatumbukiza kimiani. Ulinzi wanachupa hadi nafasi ya 16. Umejua katika msimamo wa ligi mwaka huu hakuna tena kwenda playoffs. Wanapata ushindi alama 3 hapa. Kipenga cha mwamuzi wakati kinasikika. Pambano limetamatika mtazamaji, katika uwanja wa Police Sacco.